Peni dhamana, naomba muilipe hiyo dhamana kwa kuwatendea mazuri. Ni imani yangu uwezo mlionao, busara mlizokuwa nazo, hayo hamtoshindwa kuyafanya. Mimi mwenzenu nawaaminini sana, lakini pamoja na hayo mnafanya ziara. Ziara mnazofanya, kawaambieni, kawapeni matumaini wananchi, kawasikilizeni wananchi na wapelekeni majibu wananchi, lakini mwajibu yale ambayo yenye matumaini wananchi. Tutafika salama safari yetu. Naomba sana ndugu zangu, viongozi wenzangu, chama hiki kinaaminiwa wakati wote, muda wote, wale mazuri tunayafanya. Sasa tuendeleze spirit hiyo ili wananchi waendelee kuiamini au kukiamini chama hiki, kwa sababu ni chama kilichowapa matumaini. Nayasema haya kwa sababu gani? Nimeona kwa haya ambayo niliyowatembelea tu kwa miradi hii michache niliyotembelea leo katika halmashauri yenu hapa ya Chalinze, kwa kweli wazo lile alilolitoa marehemu rais wetu ya Chalinze kutaka kuipa wilaya, kwa kweli inastahili kupata wilaya. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa nilimwambia pale mbunge wetu, nitaendelea, nitasaidia kuhakikisha Chalinze inapata wilaya, kwa sababu mliyafanya mengi yanaonekana kwa macho, vigezo vyote vipo na tunavyo. Sasa kwa nini tusipate hiyo wilaya? Kwanza hii miradi niliyoitembelea hii mitatu ya leo au minne hii ni kielelezo tosha cha kuona kwamba vigezo vinatosha, au kwa lugha ya haraka haraka tunatosha. Lakini kutosha huko ni nyinyi madiwani, kazi kubwa mlioifanya ya kuona kwamba tunafikisha malengo. Usia wangu kwenu, jengeni mshikamano, jengeni mahusiano mazuri na serikali yetu iliyo madarakani, lakini na viongozi, viongozi kwa viongozi, nyinyi kwenye chama, nyinyi kwa wananchi. Kijenga mahusiano hayo, halitoharibika jambo. Mimi nawaamini sana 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 sana. Muda mfupi niliofanya kazi na nyie, mimi nimeridhika na nawapeni pongezi sana sana sana.
Kwa ujio wa Mheshimiwa Mwenyekiti mkoa katika halmashauri yetu sisi, amejionea mwenyewe kwamba halmashauri ya Chalinze katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 tumetekeleza kwa asilimia 90. Tumeweza kujenga jengo la kituo cha mabasi na sasa hivi bado kinaendelea katika ujenzi huo. Na pia vile vile tumejaribu pia kutengeneza vile vile soko kubwa katika Chalinze yetu sisi, soko la kisasa, soko lenye mfano na soko ambalo kidogo inaleta picha kwamba wananchi wetu wote wa Chalinze wataweza kupata huduma pale katika soko letu kuu la Chalinze. Na pia hatukuishi hapo, vile vile tumeweza vile vile kuongeza nguvu zaidi katika swala zima la kuwa na hospitali ya wilaya. Na hisi pia mmejionea wenyewe hospitali ya wilaya bado inaendelea sasa hivi kutengenezwa, kukarabatiwa. Kwa na hisi baada ya mwezi huu, baada ya mwezi ujao hakika hospitali yetu tumemaliza. Tuna majengo mengi, kuna sehemu ya mionzi, kuna famasi, kuna jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo na pia vile tunajenga sehemu nyingine mochwari. Kwa hiyo unakuta kila kipengele tumeweza kuweka mambo vizuri. Na pia vile vile tuna kituo cha afya kiko pale Msata. Pia nacho ni agizo la Mheshimiwa Rais hayati Pombe Magufuli alitoa agizo hilo na sisi kama halmashauri tulichukua na tukaitekeleza kwa asilimia 90. Sasa hivi wananchi wapata huduma pale Msata. Kwa hiyo watu wanatoka Kiwangwa wanakuja Msata, wanatoka kule Mandela, Kimange, Mbwewe wapata huduma pale Msata. Na pia vile vile halmashauri hii yetu sisi ambayo tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, tumeweza pia kuthubutu kuhakikisha tunaweka sehemu ya majofu ya kuwekea maiti wakati wa kufa katika hospitali yetu ya Lugoba, pia tunao pale. Baada ya kusafisha zile maiti kupeleka Kibaha, sasa hivi tunahifadhi wenyewe pale katika hospitali yetu sisi. Kwa hiyo tumeweza pia katika namna moja au nyingine kila sehemu kuweka katika hatua ambayo iko nzuri. Na vile vile katika ulinzi na usalama katika halmashauri yetu sisi hii ya Chalinze pia iko sawa na iko salama. Na kituo chetu cha polisi pale kikubwa, na pia tuna jengo lingine tumetengeneza pale, tumetoa pia msaada mkubwa sana pale kurekebisha. Kwa hiyo unakuta kuna hali ambayo kidogo ya kijiografia imebadilika kidogo katika halmashauri ya Chalinze. Na lakini bado pia hatujaishia hapo. Pia tumeweza vile vile kupambana juu chini kuzungumza na mamlaka ya TANROADS taifa kupatia uwezo mkubwa sana kuwa na barabara ya round katika Chalinze yetu. Sasa hivi ukienda pale tuna ujenzi sasa hivi unaendelea kumalizika huko kwenye asilimia 75. Roundabout pale. Kwa gari ikitoka Dar es Salaam kuelekea Tanga inapiga kona, ikitokea Tanga kuelekea Morogoro inapiga kona. Kwa hiyo inakuwa jiografia ni nzuri zaidi katika swala zima kuja kwenye stendi yetu. Na vile vile si kama tumeishia hapo, vile vile tumeandaa eneo kubwa zaidi kwa ajili ya kuegeshea magari. Kwa sababu mji wetu sisi unakuwa na unatanuka. Tumeweza kuweka sehemu ya Rugoba eneo letu pale. Kwa baada ya kumaliza haya tutaenda pia kutengeneza na hilo sehemu ya stendi ya maegesho ya magari. Lakini achana hayo, na pia vile vile tumeweza kuwathamini wananchi wetu kwa kutolea mikopo. Asilimia 10 zile tumeweza kuzitoa kwa vijana, nao pia wamepata faida. Na pia vikundi vyote tumeweza kuvitoa pesa, na sasa hivi wanaendelea na mchakato mzima zaidi wa kuweza kujikwamua na zile hela kurudisha katika halmashauri yetu. Na vile vile tumeweza kutoa vile vile vyombo vya kuwasaidia watu walemavu katika halmashauri yetu sisi. Rahisi kama ni kwa basikeli kama 10 au 15 tumezitoa sisi zile kwa ajili ya watu walemavu. Lakini bado hatujaishia hapo, bado tuna mpango mkakati mzima sasa hivi wa kuandaa halmashauri yetu master plan ya Chalinze. Kuiandaa master plan ya Chalinze ili sasa kutenga maeneo maalum ya sehemu ya madampu ya uchafu na sehemu vile vile ya sehemu ya kuzikana katika mji wetu huu. Na pia vile vile tunawalau vile wawekezaji sawa waje kwa wingi zaidi, kwa sababu tuna stoko kubwa ya ardhi katika halmashauri sisi, waje wawekeze kwenye sekta nzima ya viwanda. Kama sasa hivi tumeanza, kuna viwanda vikubwa vipo hapa kata viwili, kuna hapo cha Rugoba cha Msoga kipo, kuna kiwanda kingine kikubwa sasa hivi cha tiles kipo. Kwa sasa hivi tunahimiza pia wananchi pia wengine na wawekezaji wengine waje Chalinze. Chalinze iko salama na Chalinze sasa hivi ipo katika hatua salama ya kusonga mbele. Lakini pia achana na hilo, tumeweza pia vile vile kutumia mapato yetu ya ndani na kutekeleza ilani ya Chama chetu cha Mapinduzi kuweza kujenga jengo la halmashauri kwa mfuko wetu wa ndani ambao sio kama kuzungumza, linaonekana lenyewe pale. Sasa hivi watumishi wote wako pale ofisini. Kwa hiyo ni hayo pia sasa hivi kama chama na kama halmashauri tumeweza kutumia nguvu kubwa zaidi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na chama sasa hivi kwa kweli wameona, mwenyekiti wetu wa mkoa wa CCM ameona kwamba halmashauri ya Chalinze imefanya kazi vizuri zaidi kuzingatia ile ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.